Mimi nikiwa Mzee Mpili katika Yanga Afrika, vijana wangu wajukuu zangu wananipenda sana mpaka Abduni Yanga kaamua Mzee Mpili na kununulia jezi leo, jezi mpya zilizotoka. Nashukuru sana bajeti yangu, na mimi nashukuru kanisevu. Nilikuwa na nia hiyo ninunue, lakini babu huyu Hamduni namshukuru sana, kanisaidia jezi na ninawaka.
Mzee Mpili amewaka, amepoa Mzee Mpili.
Mzee Mpili, tofauti ya jezi hizi za Yanga mpya za kimataifa na jezi zingine ni upi?
Hii iko quality ya juu, sio masiara. Hii quality inaonekana hata kwa macho, quality ya juu, quality ya kutisha. Jana niliwahi kumsikia yule msemaji anasema hizo 50,000 unaweza kusema hela ndogo, lakini sio mbaya. Nashukuru huyu bwana kununulia Abdul. Mungu amzidishe. Ni Abdul Yanga. Abdul Yanga, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu.
Kuna baadhi ya wananchi ambao bado hawajafika kwenye manunuzi ya jezi. Wito wako ni upi ukiwa kama mkongwe kwenye klabu ya Yanga?
Wito waje kuchukua jezi, tumalize jezi, ziangalie, zisaidie katika misingi mingine ya matumizi ya klabu.
Jezi ziko chache.
Jezi ziko chache, najua jezi ziko chache, ziliongelewa katika mkutano, jezi ziko chache mpaka dakika hii na imani jezi zitakwisha, zingine leo leo hizi zinaweza zikaisha jezi.
Jezi
Mzee Mpili, jezi hizi na za mtani unasemaje?
Nani?
Jezi hizi za kwako ukiziangalia ubora na za mtani wako.
Magunia hizo, hiyo sio jezi, magunia hizo, magunia hayo magunia sio jezi ya kufikia quality ya Yanga Afrika. Hii jezi ya wananchi, sio hizi original, sio jezi ile, jezi magunia, tena magunia kabisa, manyangu nyangu magunia.
Kwa nini magunia na wakati wananchi pia wanazitumia kwenye michuano?
Ndio, kwani ukivata hata gunia wa hela yenyewe nayo kununua jezi ya quality kama hii hawana.
Pia
Mdhamini wenyewe nani? Mdhamini wenyewe nani?
Wale wadhamini wao.
Wadhamini wako wapi? Ingekuwa wadhamini wangeokota okota wachezaji wasiokueleweka.
Nani wamemokota Mzee Mpili?
Wanaeleweka pale, kwani mimi niseme wamesajili nini?
Wamesajili pia wachezaji wao.
Wengine wamepewa mkopo wale.
Wamepewa mkopo na
Wengi tu. Sasa yule mchezaji aliyokuja juzi katika mkutano yule kumleta Mazoki wamemsajili yule, kama si akili mbovu yule kashasajiliwa China, yani imekuja kupiga kula
Manzoki yule. Lakini alikuja kuonana na klabu yake pendwa, yeye amesema
kuona na klabu yake pendwa yule Mazoki ndio ule kumleta saizi, dirisha limefungwa. Dirisha limefungwa.
Hawana akili.
Watia ujinga wanachama wao hawana akili. Hawana akili.
Mzee Mpili, tumezoea kuona rangi za Yanga ni njano, kijani na mara chache chache ni nyeusi, ambao watu wanaamini ama wananchi wanaamini ndio rangi la ushindi kwa Yanga. This time jezi za blue, kwa wakati huu jezi za blue ama dark blue. Tofauti hii ipoje ama kwako wewe umejisikiaje baada ya Yanga kuja na rangi mpya?
Matatizo, haina matatizo. Huyu ni mdhamini na njano zipo ndani ya Yanga Afrika. Kwa lilivyo njano zipo na zimechanganyika. Huyu ni mfadhili, anafadhili michezo ya kimataifa. Huyu sio M-Pesa. M-Pesa ni mfadhili mkubwa. Kwa lilivyo huyu anayesajili ile mechi za kimataifa Location Cup ndio anafadhili huyu. Location Cup ndio anafadhili. Sasa kwa lilivyo huwezi kuchanganisha huyu na M-Pesa. M-Pesa ndio mfadhili mkuu M-Pesa. Sasa huyu sio mfadhili kama M-Pesa. Ikimalizika rogo hiyo, huyu ina maana yupo katika mikataba yake aliyotoa pesa kujiunga Yanga kuifadhili mechi zile zinazokwenda kimataifa. Basi
Mzee Mpili, jezi unaweza kuivaa maeneo gani maeneo gani?
maeneo yote mimi si Yanga Afrika inajulikana. Mimi najulikana, mimi naonekana mpaka nchi
Soko fresh.
Kwanza umemuona hata chini kavaa nguo
Kwanza chini chini nimeona amepoa Mzee Mpili, chini mpaka juu amepoa.
mpaka nchi nyingine. Utaona mimi sina wasiwasi bwana.
Mzee Mpili, kuna
Waandishi basi tena nendeni.
swali la mwisho Mzee Mpili. La mwisho Mzee Mpili. Kuna baadhi ya watu wanaita jezi zenu ni jezi za majoka joka, wanajaribu kulinganisha rangi ya blue, njano na kijani nyoka nyoka. Wewe inakuumiza vipi kama mkongwe kwenye klabu ya Yanga?
Mimi hainumizi hayo matokeo ya upumbavu wasiokuwa na akili. Unaongea nyoka nyoka ni nyoka ni kama nyoka. Sasa Simba tu wale Simba tu sasa wale tuambie Simba wa porini. Simba wale jina hilo alilikataa.
Sasa hivi wanaita Nyoka FC.
Ya wale Simba nini? Simba FC. Tuite Simba FC. Lile jina Mzee Karume alikataza. Kama alizikataza Mzee Karume, Simba ni mtu mdudu wa porini, unahitaji wewe binadamu ukawa Simba.
Neno la mwisho kuelekea michuano ya kimataifa, Mzee Mpili.
Maneno ya kimataifa itaonekana dabi ndani ya ground. Siwezi kuongea hiyo siri, inaitwa confidence siri hiyo. Siwezi kuongea hapa katika nibi ya kibao sibija. Hilo siri.
Lakini kombe tunachukua.
Wewe nakwambia siri, siwezi kuongea.
Bana, kwa nini umeamua kumnunulia jezi mzee Mpili?
Nashukuru bwana Mzee Mpili ni mzee wetu, ana support klabu yetu na ni mkongwe kwenye klabu yetu. Kwa nimeamua nimzawadie jezi na kama unavyomuona amepoa Mzee Mpili.
Lako la mwisho kwa viongozi wa Yanga.
Tunashukuru viongozi wetu wanatupambania na
Bana, tupige picha basi bwana, bado unaongea tunao. Tushamaliza.
Tumeshamaliza mzee Mpili, tumeshamaliza.
Tushamaliza.
Basi.
Tumeshamaliza.
Tupige picha pamoja Mzee Mpili.
Tupige picha basi.
Bana.
Tupige hapa Mzee Mpili au tupige pale.
Kwa hiyo tunasimama hapa mzee Mpili.
Piga hapa na simu.
Hawa mzee Mpili. Sema uzi umekutoa sana mzee Mpili huu.
Na simu.
Mnapiga na simu.
Utaweza shakupiga.
Na sisi tunawapiga. Angalia hapa mzee.
Popote dada kamera jamani sizipo, njoo tupige hapa.
Mpige kwa hapa vile.
Mzee Mpili amepoa.
Amepoa kabisa. Sema unyama mwingi sana mzee Mpili. Wow.
Picha na Mzee Mpili.
Bana, mzee Mpili, lakini yuko pia na Abdul hapa wakipiga zao picha uzi fulani hivi. Na hii ambayo unaitazama hii ni mdhamini mpya kwenye michu ya kombe la shirikisho.
Haina shida.
Amina inshallah.
Sio kikwazo, mwenye kuona kijicho Mwenyezi Mungu atampoteza, atamlani tu.
Amina inshallah. Amina inshallah.
Kwa sababu sikutegemea na kanyaga tu uwanjani hapa nakutana na jezi kijana wangu Abdul.
Amina. Unakutana na jezi. Kijana wako amekusapoti jezi.
Nashukuru sana.
Jezi quality.
Nashukuru. Asante sana.
Asante sana mimi.
Bana,
Mimi nimefurahi pia kukupa jezi nzuri, jezi ya mabingwa.
Sasa
Mzee wetu tunajua mahangaiko yako naipambania klabu.
sana.
Nimefurahi sana kuwa nimevaa jezi mpya ya mabingwa.
Sana. Na mimi nashukuru sana.
Sawa sawa.
shukrani sana.